Kwenye mambo ya ajabu ambayo umewahi kuyasikia duniani, na hili pia ulijumuisha kwenye kichwa chako. Mbwa aitwaye Gunther 6 ambaye anatajwa kuwa kwenye listi ya wanyama matajiri duniani ametangazwa kuwa anauza mjengo wake uliopo Miami nchini Marekani. Mbwa huyu alipata umiliki wa mansion hiyo yenye vyumba 8, mabafu 5, swimming pool, garden na vitu vingine vya ufahari kama unavyoona kupitia picha hizi. Ulikuwa ukimilikiwa na bwana mmoja mwenye asili ya Kijerumani aitwaye Carlota Benz, na alimrithisha mbwa wa kwanza ambaye alikuwa akimfuga aitwaye Gunther 3 mali zote ikiwemo mjengo huo kabla ya kufariki mwaka 1992. Alichukua maamuzi hayo enzi za uhai wake kutokana na kuwa hakuwa na mtoto wala mke, hivyo akaona ni bora kumwandikisha kisheria mbwa wake kama mmiliki halali wa mansion hiyo pamoja na mali zote. Baada ya hapo na transitions kutokea, mbwa akawa akirithishwa. Baada ya Gunther 3 akafuata Gunther 4, 5 na sasa ni huyu mbwa Gunther 6 ambaye anauza mjengo huu kwa thamani ya pesa za Kimarekani dola milioni 32 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 73. Lakini kipindi mbwa wa kwanza anarithishwa, mali hii ilikuwa na thamani ya dola milioni 58. According to People, anasema kuwa licha kuwa mbwa ndio mmiliki, lakini mali hizi zote zipo operated chini ya kampuni iliyopewa mamlaka ya kuendesha shughuli zote za mansion hiyo, na inaelezwa kuwa miaka ya zamani mjengo huu uliwahi kumilikiwa na Madonna kabla ya kuupiga mnada. Baada ya kutangazwa kuuzwa kwa mjengo huu, alitafutwa agent wa mijengo na akapatikana mwanadada aitwa Ruth akiwa pamoja na timu yake, na kushangazwa sana kwani alikuwa akifanya biashara ya kuuza nyumba za watu tu, ila imekuwa ni kwa mara ya kwanza kuona mbwa akimiliki mali kubwa na yenye thamani kama hivi, na ilimbidi aende kuthibitisha kwa kutembelea mjengo wenyewe na kukutana na mbwa huyo ambaye ndio mmiliki, na kuliambia jarida la People kuwa mbwa huyo anaishi maisha mazuri sana. Inaelezwa kuwa pia anamiliki biashara zingine ambazo zipo operated na watu, na pesa ambazo hupatikana huwekwa kwenye benki kupitia jina lake mwenyewe, huku matumizi ya fedha yakiwa chini ya uangalizi mzuri na watu ambao hufanya kazi hiyo ulipo mishahara kabisa. Inaelezwa pesa zingine ambazo hupatikana chini ya kampuni ambazo anazimiliki mbwa huyu hutumika kwa ajili ya utafiti na hata kuwasaidia wanyama wengine. Na mbwa huyu anatajwa kuwa kwa mali zote ambazo anazimiliki ana utajiri wa dola milioni 200 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 460. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.